And I want to ask my brother, elder brother, President Uhuru Kenyatta, not to be intimidated. President Uhuru Kenyatta, you are Kenyan, a senior citizen, and you have a constitutional right to express yourself, to associate yourself with whatever political formation that you desire. And I want to urge you, please, don't chicken out. History will judge you very harshly if you get intimidated and shy away from assisting this country to get good governance. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie, si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu. I am okay. Si ndio? I'm okay with my colleagues. But if the situation so demands that we recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance, we shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, kuja rais, saidia sisi. Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. Sasa Obama aliretire, alisaidia rais mpya. Marais wengine wameretire wako na sauti. Si kusema kwa sababu umeretire wewe si binadamu tena, ama ati akili yako imeretire. Hata ukiona maneno yanaharibika ati unyamaze kwa sababu you are retired. No. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. So my brother, President Uhuru Kenyatta, relax. Uko na askari ya kutosha. Akina Riggy G na timu yake watakukinga. Will make sure you are respected and you are allowed to retire in dignity. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time. Once we come in next year, we will restore the benefits with arrears and pay him with interest. Na Uhuru Kenyatta aendelee na maisha yake. Si ndio? Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Tuko na Dr. Kalonzo Musyoka, tuko na Fred Matiang'i, tuko na Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Justin Muturi, tuko Fred Matiang'i na kila mtu na mimi. Hakikisho yangu ni kwamba zote tutaketi pamoja, tusikizane, tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto uchaguzi ujao. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. So we want to clarify to the people of Kenya that our objective, our plan, our quest to have one single presidential candidate still stands. And the fact that we have declared individually does not undermine that commitment and that objective. So msijali, tutaketi chini tukubaliane hapo mbele. Lakini saa hii kila mtu atafute umaarufu wake, si ndio? Kila mtu you go and consolidate your support. Kila mtu azunguke, atengeneze chama yake ikuwe strong, atafute wafuasi. Kila mtu ako huru na sote tuko pamoja. Then hapo mbele tutaketi tuulizane.
Kati yetu nani yako na umaarufu ya kutosha ya kupeperusha bendera na ya kuleta ukombozi katika Jamhuri ya Kenya? Nimeona jana hao viongozi ya Kenya Kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila pahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya anatakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retain his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie Wakenya how will you fix what you have messed. SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache. Mimi naona haya kwa sababu nilikuwa hapa tukitafuta urais, tukafanya promises mingi sana, na hizo promise bado timiza. Hii barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta ni aibu kubwa, kwa sababu ni jambo ambaye tuliahidi, na ndio tunaomba ya kwamba hii barabara ikuwe ya kukamilika, hasa isaidie wakulima ndio waweze kupeleka mazao yao katika soko. Naona William Ruto alianza pande ile ya Taveta kwa sababu ako na shamba huko, ako na shamba. Sasa ameanzia na pahali iko shamba yake. Yeye angekuwa muungwana aanze pahali watu wako wengi, lakini msijali, asipomaliza hiyo barabara mwaka ujao si mbali, tumebaki mwezi 14 hivi. Kwa hivyo isipomalizika, tunaomba amalize, akuwe muungwana kwa sababu aliahidi. Asipomaliza basi sisi tutakuja kuhakikisha hiyo barabara imeendelea. Mimi tunaona haya sana ya kwamba hii damu, mimi mwenyewe nilitafuta pesa 175 million nikiwa ofisi na PS wa irrigation Bwana Kimotho ambaye anatoka hii county, na tukasema ya kwamba hiyo damu itasaidia wakulima sana katika Kajiado South. Walinitoa ofisi, wamesimamisha hiyo pesa ilikuwa imewekwa kwa hiyo damu, imeondolewa. Mimi naomba William Ruto, hata kama uko na shida na mimi, usikuwe na shida na watu ya Kajiado South. Hakuna haja utoe pesa ya damu ambaye ingesaidia hao wananchi na ugali unatafuta kura zao. Na kuomba kwa heshima utoe onyo, ile pesa imetolewa hiyo damu ilegeshwe, hiyo damu ikuje ikamilike, ndio iweze kusaidia watu ya sehemu hili.